Wewe uliyepoteza ulichopoteza, umewekewa mpaka usioweza kuuvuka, leo tunauvuka. Wako watu mmepoteza wokovu, wako watu mmepoteza Ukristo wenu, wako watu mmepoteza mambo ya rohoni, kwa sababu Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, ili upendo wako, karama na vipawa vyako vikae. Biblia inasema tusipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Tabia za dunia. Tabia za dunia zikiingia ndani ya kanisa, kanisa linakuwa la kidunia dunia. Kuna watu ukiwaona hapa unaweza ukafikiria wanaenda mbinguni, lakini mkute mtaani, mavazi anayovaa ya kidunia, kampani yake ya kidunia, vinywaji anavyokunywa vya kidunia, pombe, whisky. Kuna kadada kamoja, vidada kamoja hivi kamekuja hapa kawa na mapepo, tukakaombea. Baadaye Mungu akambariki akapata kazi nzuri, mshahara mzuri. Shukrani aliyoifanya ya kwanza ni kunywa pombe. Siku moja anarushiwa picha yake, mbele yake kuna pombe jini inaitwa Bacardi jini. Nikamuita, mimi wasikopeshi. Hello, vipi mwanangu, upo? Upo bwana, na hamu ya kuona. Akavigwa ina hamu. Akaja, akamwambia huyu nani? Mimi. Akamwambia mchungaji, siwezi kukuficha, mimi nakunywa, nina stress. Bwana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitapumzisha. Wewe unapumzika kwenye pombe? Anatoka kanisani anakwenda baa. Na kaona mimi ni mchungaji wa kizamani, mtu wa mapepo tu. Akaamua kurudi kwenye dini yake ya zamani. Nenda. Natoa mfano, dunia ikiingia ndani ya kanisa, kanisa hakuna. Tutakuwa na waporaji, tutakuwa na watia mimba, tutakuwa na majangili, lakini yanasalisha. Tutakuwa na watu wafanya vituko madhabahuni, si wamezaliwa humu humu, dini yao hii. Leo kanisa linapata kashfa ya ngono, kashfa ya ushoga iko madhabahuni. Askofu anaolewa pale Uingereza, Canterbury. Siku linasimikwa lile askofu na bwana wake bahasha wake anakuja anamletea maua, anameremeta. Baba askofu kaolewa. Jamani, aibu. Baba na mke ana watoto lakini shoga. Na yasema haya yapo na mnajua. Kanisa likapoteza moto, mambo ya kipumbavu yakaingia ndani ya kanisa. Leo tumeona mchungaji mmoja hapo South Africa kaolewa na Mkenya, baba mchungaji na kora kama yangu, anapigwa busu, I love you. Mambo ya kipuuzi kabisa. Alafu tucheke sisi, tuchukuliane nao watu wao, tukubali ushoga, tukubali usagaji? No. Kuna mchungaji mwingine Kenya kaoa mama mwenzake na anasalisha na anawaumini. Dunia imeingia, haki za binadamu zimeingia ndani ya kanisa. Tukubali. Mama, unakubali mwanao aoe mwanamke mwenzake? Lakini yameshaingia madhabahuni. Kwa ninapoongelea kanisa limeacha upendo, limeingiza dunia. Unakaa baada ya kuhubiri unaangalia watanisemaje. Acha waseme, tuhubiri injili ya kweli ndio wokovu. Duniani tunapita after all. Ukinipenda usinipende, hakuna ninachopoteza. Nikipendwa na Bwana mbinguni nitaingia. Makanisa Uingereza yamekufa, Marekani yamekufa kwa sababu ya mambo ya ovyo ovyo walioyaruhusu. Juzi hapo limuona Papa Wa kanisa Katoliki ana apologize. Vijana wanakwenda kujitolea kanisani, wanabakwa na mafadha. Tucheke. Tucheke wanangu. Lazima dhambi ikemewe. Dhambi inaitwa dhambi na utakatifu unaitwa utakatifu basi. Yule baba mtakatifu anatoka, anasema mtusamee kanisa. Tumefanya maovu. Wanajisi watoto. Mambo yaliyokuwa yanafanywa sirini leo yako ya zalani. Mtu atasali. Unaweza kusalishwa na baba mchungaji Basha. Kisema Basha, mna wengine hamjakaa pwani nyinyi. Mlawiti unaweza kusalishwa naye? Haiwezekani. Unarusha Biblia unaondoka tu. Unaona hii mambo ya Sodoma yamo kanisani na mimi nasali, unaondoka tu. Ndicho kimefanya ukienda Uingereza, nenda Marekani, makanisa mengi hayana watu. Waliruhusu dunia ikaingia. Bwana anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kuna watu mmeoa, wengine mmeolewa, mnataka kote kote. Mama mmoja anakuja analia, mume wake anataka kumuingilia kinyume cha maumbile. Kaokoka, baba kaokoka, mama kaokoka, jamaa anataka aruke ukuta. Tunaangaliana hivi uso kwa uso hapa. Tabia za ufilaji, tabia za usagaji leo zimo ndani ya watu wanaojiita Wakristo. No. Bwana aliichoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya ulawiti na usagaji. Leo wewe unasagwaje? Leo unalawitiwaje? Lazima ukatae ulawiti, ukatae usagaji. Ni pepo, ni shetani, ni Lucifer, ni laana, ni kuzimu. Awe mme wako kataa, awe mke wako kataa. Tabia hiyo ni tabia ya dunia, tabia ya Sodoma na Gomora usifanye. Bwana anasema wanawake wakawakiana tamaa, wanaume wakawakiana tamaa, wakaacha matumizi ya asili ya miili yao. Bwana anajua matumizi ya mwili wako. Usigeuze matumizi ya mwili wako kinyume cha maumbile yako, kataa. Inaongea na mabinti na nyinyi mnao kuwa mtakutana na washenzi. Anakuambia lala nami tulale hivi, kataa. Bila kuyasema haya hatujawasaidia. Tunahubiri upendo, upendo, upendo upi? Kanisa likaharibika, likamwacha Mungu, dunia ikaingia. Msipende dunia wala kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya macho. Dada unakopita kuna watu wanakutamani, tamaa ya macho. Kijana unakopita kuna watu wanakutamani, tamaa ya macho. Dada unakopita kuna watu wanakutamani, tamaa ya macho. Mama unakopita watu wanakutamani, kuna tamaa ya macho. Ni dunia hiyo. Wanakusifia we mzuri, mzuri sana, sijawahi kuona binti bomba kama wewe. Ndio nayo nachukua na kidoro naweka ndani kachizi fulani. Aliyeokoka uso wake ni kama gumegume. Don't compromise kwenye dhambi, don't compromise. Wakipiga miruzi endelea kwenda kwenye maombi, lakini unakuwa kama aliyemwamini Yesu, amevaa sura ya Yesu. Yesu na dhambi mbali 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 mbali, dhambi hapana. Usipende dunia, usipende dunia, usipende dunia, usipende dunia. Watakusifia we mzuri. Waambie uzuri wangu ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya zinaa, sio kwa ajili ya zinaa.
Sio kwa ajili ya zinaa, ni kwa ajili ya Bwana. Na msubiri yule ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili yangu, akija atauona uzuri wangu. Sio kwenye vichochoro. Tamaa ya macho, unalala usiku kucha unaangalia picha za ngono. Yesu anasema kesheni mkiomba, wewe unakesha kwenye simu. Kanisa likaingiza dunia. Dunia ipo kwenye simu, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye YouTube. Kuna dunia wanangu, kuna dunia huko, kuna dunia, kuna dunia, kuna dunia, kuna dunia. Naona jua. Tuchati. Huu ni wakati wa kuchati mambo ya Mungu, sio mambo ya dunia. Nani anionaye? Nani anijuaye? Yesu anakuona, Yesu anakujua. Unaweza ukajificha kwangu na mimi nikajificha kwako, lakini Mungu anakujua. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Leo ukatubu. Unataka kupona? Tunza utakatifu. Dunia inapita pamoja na tamaa zake. Ayubu anasema nimeweka agano macho yangu nisimtazame msichana ama mwanaume dunia. Lakini wewe unahangaika. Kadada kamoja kanisani hapa kameokoka, kanavaa sponge. Sponge. Jamaa mmoja ana macho akaliona ni sponge, akatangaza nia. Akaoa. Alipokwenda mwanangu kakuta sponge. Anasema oh! Halo. Halo. Mwambie jirani yako uwe wewe ili Mungu akutumie wewe. Mambo ya bandia bandia achana nayo. Sipende dunia. Kama Mungu alikuomba mwembamba, kuna wanaume wanapenda wembamba. Kama Mungu alikuomba bouncer, wako wanaume wanapenda mwanamke aliyejaza, utawapata tu. Don't be artificial, artificial. Kila kitu chako ni cha kuchonga, maombi ya kuchonga. Ya, jamani, sauti ya kuchonga. Kuna wengine sauti zao unaweza ukaoa ukafikiri umeoa mtu mwenye sauti ya kwanza, kumbe na bass kama wewe. Siku akianza ukoromo unajua kwamba hapa nimeula wenye chuya ama nimeula wenye mawe. Ndio maana ndoa hizi kuna majuto tu. Watu wanajuta, wanatamani kutoka, lakini umeshaingia. Na bahati nzuri makanisa yetu ndoa ni moja, biashara imeisha, hakuna ndoa ya pili. Nenda kwa mitume hao wahuni watakufungisha, sisi hatufungi huko. Shaolewa umeoa. Mmoja akaoa akaja anapiga kelele, mchungaji, nimeoa shetani. Kaambia kwenda zako, shetani huwa anaolewa. Umeoa mtu. Ndoa ya shetani na mtu haijawahi kufungwa. Ndoa ya malaika na mtu haijawahi kufunga. Uliyemuoa ni mtu na sponji zake, endelea nazo. Ndio maana tunaomba tupate macho ya rohoni. Sio kila king'acho ni dhahabu. Sasa sijui ukaenda ukaanza kuminya nani kama ni sponji, usifanye hivyo. Lakini haya mambo yapo. Kwa nini una pretend? Yaani unajifanya uko kiroho, kumbe hauko kiroho. Ni heri ungekaa tukakuchonga ukawa kiroho. Punga mkono wako juu namna hii. Sema haleluya, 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 haleluya. Kupoteza upendo ni nini? Ni kuingiza dunia tu kanisani. Kila kitu bandia, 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 maombi bandia. Na mwingine yuko kiroho kwa sababu mchungaji yupo. Ukiondoka kiroho kinahama. Jamani, mimi Mungu. Ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Yazidio hapo yanatoka kwa mwovu. Usiwe bandia. Jambo kubaliani nalo likatae. Jambo nalikubali likubali kwa jina la Yesu.
Usipende dunia. Dunia inapita. Hayo mambo yanapita. Masponji yanapita. Matakataka yanapita. Utabaki wewe, utaumbuka. Mume wako anakuja kulalamika unavaa sponji, umemvalia sponji ukamdanganya. Ndio anavunja tu. Omba awe na roho wa Mungu. Kama naye ana roho ya sponji, shughuli. Taanza mgogoro. Anaona ulidanganya, anaona ulifanyaje. Kuwa wazi. Dunia. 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 Dunia inanyonya kiroho. Samson akaenda kwa Delila, mtu wa dunia. I love you. Delila akapata mwana maombi. Kuna watu wanataka waolewe, lakini hatafuti mtu ambaye ana imani sawa sawa na yeye, anaolewa na yeyote tu. Kisa kuolewa. Samson, ile ni ndoa ya pili. Ndoa ya kwanza alioa kule, akaenda kuoa Mfilisti. Baba yake mzee Manoa anamwambia, mwanangu Samson, katika wanawake hawa kanisani, hawa warokore hawa, haujapata mtu mzuri humo ndani. Samson anamwambia mzee Manoa, baba, nimempenda. Kwani baba, wazazi wana shida? Sisi hatuna shida, si umempenda? Kwani ujiue? Look at me. Mimi nakufundisha uende mbinguni. Basi. Ukiona mimi sifaifai, tafuta anayefaa kaolewe huko. Lakini tutakutana kwenye lango la Bwana Yesu. Siri za wanadamu zitakapofichuliwa, kuna wengine mtainama, kuna wengine mtashangilia. Tunapita. Dunia bye bye. Dunia kwa heri. Dunia kwa heri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.